Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saizi wapendwa, jina langu naitwa Rashid Pilingu. Nilipenda leo nikufundishe namna ya kuigeuza simu yako ya mkononi kuwa laptop. Naam, hii unaweza ukaona ni jambo la kushangaza na ni jambo ambalo haliwezekani, lakini inawezekana. Laptop ni kompyuta mpakato ambayo ni ya mkononi kwa lugha rahisi, na kompyuta ina mafaili na uwezo wa kuhifadhi dokumenti muhimu na kumbukumbu nyingi sana. Cha kwanza inatakiwa udownload application moja hii hapa inaitwa One Punch. Na utaingia katika Play Store utadownload application moja inaitwa One Punch. One Punch ni hii hapa. One Punch yako kisha download, kisha install, unaifungua. Ukishaifungua unapangilia mafaili yako. Kwa mfano una shughuli zako labda za kibiashara, unaingia upande wa juu kabisa, upande wa kulia, unabonyeza zile nukta pale, unapata manage folder, reminders and setting. Ingia katika manage folder. Ukishaingia manage folder, unabonyeza chini kabisa alama ya kujumlisha hapa, tap namna hiyo, itakupa option ya kuweza kuandika jina la ile folder yako. Kwa mfano tufanye hapa, tunaandika kuandika mambo ya biashara, mathalan biashara, sawa eh? Hiyo folder itaandika mambo ya biashara. Alafu kuna mambo mengine labda pengine na wewe ni shehe kama mimi, utaandika hii hapa ni folder labda ya unataka kupangilia darasa zako za jioni, utaandika hapa darasa za jioni, sawa eh? Unaandika, una save pale. Mimi pale nimesave kuna hutuba za Ijumaa. Kwa hiyo upande wangu mimi nimeandika hutuba za Ijumaa na zisave pale. Na hii ndugu zangu inasaidia kwa sababu unapotumia simu yako vizuri ukaweka kumbukumbu zako, ina maana kwamba kama umetunga hutuba ya Ijumaa hauna haja ya kutunga tena hutuba ile, unaisave tu pale katika ile programu yako ya One Punch. Ina maana mwakani au siku yoyote mwezi wote unaweza ukairudia tena ile ile. Kwa hiyo hapa mimi ukifungua hapa, twende katika upande wa namba 1, akikujia ni fasik. Hii ni hutuba inafafanua ile aya ya surati Hujurat aya ya 6 Ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu. Kwa hiyo fasik hapa. Kwa hiyo hutuba yangu imekamilika hapa, nimeipangilia vizuri mwanzo mwisho. Kwa hiyo almuhimu kwamba inarahisisha mambo mengi. Sawa. Sasa twende katika namna ya kupangilia zile folder. Umeandika hapa folder labda inayoitwa biashara. Kwa mfano hapa unataka uandike mambo yanayohusu nini? Biashara. Unabonyeza alama ya jumlisha, inakuja file, labda kununua bidhaa mathalan. Unapangilia kesho unataka kwenda kununua nini, labda una duka la spare mathalan, unapangilia hapa nenda kununua namba 1, nenda kununua labda vioo niweke dukani. Namba 2 labda nitaenda kununua pengine nenda kununua kioo. Namba 3, unapangilia vitu vyako vyote unavyotaka kuviandika pale pale. Umeona yenyewe haina shida, unaandika vitu vyako vyote unavyotaka kwenda kuvinunua. Ukishavinunua ile list imebaki pale pale. Kwa siku nyingine ukihitaji tena unaitafuta tu, unafungua One Punch yako, unaingia katika biashara, utaikuta vile ile message ile pale. Kadhalika umetoka kwenye WhatsApp, umeona kwenye WhatsApp kuna darasa moja nzuri imekupendeza, basi unaichukua ile darasa unakuja unaipaste hapa. Ushanielewa? Kwa hiyo ni program inaitwa One Punch. Kwa hiyo mimi hapa kwa kifupi, kwa mfano ninasoma ruqya. Hapa nimeandika ruqya kisheria. Hapa naona ayatu baswari ni aya za kumsaidia mtu mwenye shida ya macho, matatizo ya hasad imempiga kwenye macho. Umeona ayatu dhulmi, aya za kumsomea mtu mwenye shaitani na kumwadhibu shaitani. Ayatu laana, umeona ayatu lutfi. Haya, kwa mfano chingine pia changamoto za kazi, dalili ya kudai malipo ya ruqya. Maanake kuna watu leo wao wamemuelewa sana Mtume kiasi kwamba hata hadithi wao wanazikataa kwa ufahamu wao jinsi wanavyouona kwamba ni mwingi zaidi, hata hadithi wanazikataa. Kwa hiyo hupenda kushambulia watu.
Kwa ujinga. Kwa nini mnawasomea watu na mnadai malipo? Kwa nini? Sasa katika kitabu Sahih Bukhari hadithi namba 5736 imeeleza kabisa wazi na kichwa cha habari kimetaja kwamba mlango wa kufaa kudai malipo kutokana na kusoma ruqya. Umeona? Kwa hiyo hapa imeeleza hadithi ya Mtume namna gani inafaa kudai hivyo. Kwa hiyo kuna namna mbili. Namna ya kwanza, wewe msomaji unaweza ukampa hiari mgonjwa wako alichojaliwa akupe, kikiwa kikubwa au kidogo. Lakini option ya pili ni kupanga, mimi nataka utanilipa kiasi kadha kadha kabla sijafanya kazi yako. Akikubali mmeelewana. Umeona hiyo? Kwa hiyo una hapa nimesave. Kwa hiyo ina maana popote ninapokuwa sina wasiwasi. Hotuba zipo humu na hoja vile vile za kutetea changamoto hizi ni za kila siku, maana yake hoja zinakuja kila siku. Kwa hiyo chingine, kwa mfano wewe ni tabibu, mtu wa madawa, basi hapo kuna madawa asili. Umeona folder lake ni ile hapo, unaigusa pale folder yake madawa. Sawa, unafungua pale madawa, unakuta hapo dawa ya ngozi, wengu. Haya. Labda kwa hiyo wewe kadri unavyotaka wewe mwenyewe, unataka one punch yako unataka kusave nini na nini. Kwa hiyo ni program moja muhimu sana, si ya kuikosa. Si ya kuikosa kwa sababu inakupa mawazo, vitu vyako vya siku nyingi havipotei. Hii hapa application, jaribu itafute YouTube. Na kama utashindwa kuipata na ukaona umeipata lakini inakusumbua jinsi ya kuingiza, basi nitafute, naweza nikakusaidia mawazo. Namba yangu ni 0713494945. Muda wote kuna shida yoyote ya kupata ufafanuzi wa hii ama ukataka kuipata kwa uzuri, bwana, jaribu Play Store. Ukikwama basi unaweza ukanipigia simu ili nikueleweshe namna gani ya kuweza kujisaidia ili uweze kuipata hiyo program. Basi wabillahi tawfiki, nawatakia siku njema. Ni mimi mtumishi wenu Rashidi Pilingu. Bye bye.